Sieva kurieta mabondele. Saimo molokole. Antre sokabana. Ifele tonele. Olele fefalo. Siamonda la mokoriale. Samole bamolo. Yele kofiralo mele. Antio komebele vade. Asomene, asomene, asomele ule rabukube. Moniemolo, efrenuti, emunukuti kikufilele. Sombrememo, akudebele, munanena nunikabalo. Atuena, efrole, samagueno sababarabo. Ekutemide, asuabe, poraniano vele kadabalo. Etidele, atue, luana meruna sekopelade, sobekretomandelo. Siele mama ya twa kamame. Let me quickly say this.
Wacha niseme hichi kwa haraka.
To those of us who are more like the organizers of this conference,
Kwa wale ambao tumehusika katika kutengeneza kitu hichi, kongamano hili,
be careful not to miss your allocation.
Mwangalifu usije ukakosa mali Mungu amekuweka.
It is written that the husbandman shall be the partaker of the fruit thereof. Don't be too much into organization and miss your allocation.
Using'ang'anie sana katika kuhakikisha vitu viko sawa ukakosa.
Sometimes we think we know when God wants to bless us. And what many of us are used to is probably after the meeting we go to meet the man of God, and yes, that is a good one. That is a good one.
Wengi wetu tunatamani kwa kwamba tutahudumiwa baada ya ibada na mtumishi wa Mungu atatuwekea mikono pamoja na kutuombea.
But I assure you that there's an allocation.
Hiyo ni sawa, lakini hakikisha unakipata sasa hivi.
Another thing I would like to say.
Kingine ningependa kusema,
The Lord is saying to me that there is
Mungu anasema kwamba kuna
a man particular here. You are into ministry,
mwanaume ambaye
but you are not genuine.
umeitwa na Bwana kwenye huduma, lakini hauko uhalisia, hauna uaminifu.
You are into ministry, and your reason for your motive as to why you are into ministry is not for the Lord.
Uko kwenye huduma, lakini kinachokufanya uwe kwenye huduma
You have another agenda apart from the Lord.
sio cha kimungu. Una ajenda yako binafsi.
Meanwhile, the Lord is saying there is the call of a prophet on your head.
Wakati huo huo Mungu anasema kuna wito wa kinabii kichwani mwako.
Why be fake when you can be genuine?
Kwa nini uwe feki? Kuwa asili halisi.
The reason for this message is that the Lord is calling that one unto repentance.
Mungu anamuita huyo mtu akafanya toba.
He's calling that one unto repentance.
Mungu anamuita huyo mtu atubu.
When our host was introducing me, he said a lot of things.
Wakati mwenyeji wangu ananitambulisha alisema mambo mengi,
But let me quickly say this.
lakini kwa haraka naomba niseme hichi.
The Lord helps me to pray in my little way.
Mungu ananisaidia kuomba katika udogo wangu,
But it is the grace of God that makes us all.
lakini ni neema ya Mungu ndio ambayo inanisaidia.
The Lord helps me to pray in the little way that I can pray.
Mungu ananisaidia kuomba kwa kile kidogo ninachoweza kuomba.
I am not what I am, or I am not going to be what I am. I am going to be because I prayed.
Mimi siko kwa sababu ya kitu chochote ninachokifanya zaidi ya kwa sababu naomba, lakini neema ya Mungu iko juu yangu.
It is the grace of God, the grace. I am not undermining prayer.
Sichukuli kwa wepesi maombi,
And at the same time, I don't want us to idolize it.
lakini sitaki pia kufanya kana kwamba tunaabudu maombi, lakini ni neema ya Mungu.
That it is the grace, it is the grace of God. None of us can boast of prayer. None. None of us can boast of prayer.
Hakuna hata mmoja anaweza kujisifia kwamba ni mwombaji,
Because in the book of Romans chapter 8, it says we do not know what to pray or even how to pray.
kwa sababu kwenye kitabu cha Warumi,
But it is the Spirit, the Spirit.
kinasema hatujui namna ya kuomba wala namna ya kusema, lakini ni Roho wa Bwana.
Look at your neighbor, say, it is the Spirit. Look at your neighbor, say, it is the Spirit.
Mwambie jirani yako ni Roho wa Bwana.
It is the Spirit that helpeth our infirmity with groanings that cannot be uttered.
Ni Roho Mtakatifu anatusaidia katika mapungufu yetu, kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
So, please,
Kwa hiyo tafadhali,
the hand that we were clapping that time,
ile mikono ulikuwa unapiga saa zile, makofi ulikuwa unampigia Theophilus saa zile, hebu mpigie Roho Mtakatifu hayo makofi.
can we clap it for the Holy Ghost? Can we make it louder for the Holy Ghost?
Mpigie kwa nguvu zaidi kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
For the Holy Ghost.
Mshangilie Roho Mtakatifu.
Can we be seated?
Tunaweza tukaketi.